Baraka na Mungu wa mbinguni akutane na wewe. Hata kama umekuja unaumwa, hata kama umekuja una maswali unajiuliza itakuwaje, nataka nikwambie, ukinisikiliza kwa makini, lazima leo utafunguliwa kwa jina la Yesu. Nasema lazima utafunguliwa kwa jina la Yesu. Tulisema ili uyawezeshe yasiyowezekana. Tulisoma vitabu kadhaa ikiwemo Yeremia 32:27. Tukasoma pale tukaona ni namna Biblia inavyozungumza. Biblia inasema, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, je, ni neno gani gumu nisiloliweza? Biblia inauliza, inaweka question mark pale, lakini ikasema Biblia pamoja na yote inayoyazungumza kwamba je, ni neno gani gumu nisiloliweza? Niliuliza watu na leo nauliza, je, kwenye maisha yako pamoja na kwamba Mungu ni wa wote sisi sote, je, kwenye maisha yako si kuna mambo magumu yamekushinda? Si yapo? Sasa kama yapo, maana yake hujajua namna gani hayo mambo unayaweza. Nilifundisha sema watu ndio hivyo, hamkuwepo na sintorudia sana, ila nitapita tu haraka haraka. Jambo la kwanza nilisema, ili uyawezeshe yasiyowezekana, lazima ubadilishe mtazamo.
So first thing that I said, for you to change things which are not able to be changed, you must change the way of your thinking.
Badilisha namna unavyoona.
Change the way the perspective of thinking.
Kuna watu mnatembea na mitazamo ya kifamilia, kuna watu mnatembea na mitazamo mlioambiwa na manabii.
There are people who are working with the things of the families. They are working with the perspectives of where they are told by the prophet.
Badilisha mtazamo, weka mtazamo wa kiungu,
Change the perspective, the way you are thinking. See the things according to the God.
jitazame kama Mungu anavyokutazama.
See yourself as God is seeing you.
Biblia inasema unavyo mtu ndani ya nafsi yake
The Bible says the way a man sees in his heart, that's how he is.
ndivyo alivyo. Mungu hawezi kutenda zaidi ya unavyoamini.
God cannot do above what you believe.
Mungu hawezi kutokea zaidi ya matarajio yako.
God cannot appear above how you hope.
Lazima ubadilishe mtazamo.
You must change the way you think.
Lakini namba mbili, nilisema lazima uwe na Yesu.
Second of all, you must have Jesus.
Lazima umkubali Mungu.
You must accept him.
Lazima umkubali Yesu.
You must accept Jesus.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Filipi 4:13, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
The Bible says in the book of Philippians, we are able of all things through the one who gives us strength.
Anayetutia nguvu ni nani?
The one who gives us strength is who?
Ni Mungu aliye hai.
Is God, the living God.
Kwa hiyo hakikisha kwenye maisha yako umemkubali Mungu, maana unapokuwa na Mungu kuna mambo ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezekani.
So make sure in your life you have accepted God. When you have God, there are things by the man of a person, it cannot be able.
Yusufu alikuwa utumwani.
Joseph, he was in slavery.
Hakuna mtumwa anayeweza kuwa waziri mkuu, lakini kwa sababu Yusufu alikuwa na Mungu ndani yake, aliyawezesha yasiyowezekana.
There is no slave who can ever be a prime minister. But because Joseph, he had God in him, he made this possible from being slave to be a prime minister.
Kutoka kuwa mtumwa akawa waziri mkuu. Hali kadhalika Daudi.
As also David.
Daudi alikuwa na Mungu, hata kama ndugu zake walimtupa, hata kama baba yake hakumtambua, kwa sababu Daudi alizaliwa nje ya ndoa.
David had God. Even though his relatives rejected him, even though his father did not know him, because David was born out of marriage, so his relatives were separate from him.
Kwa hiyo ndugu zake walimtenga. Lakini nikakwambia siku hiyo, nikasema hivi, Mungu anapoamua kufanya jambo, haijalishi umetokea familia gani, haijalishi wangapi wanakukubali, haijalishi wangapi wamekukataa, haijalishi wangapi wako mbele yako nyuma yako.
That I told you that day, I told you that when God said to do a thing, it doesn't matter where you're coming from, it doesn't matter how many people are accepting you, how many people have denied you, how many are before you or after you.
Mungu anapoamua kutimiza mpango wake anatimiza.
When God decided to do a thing, it's not you to succeed.
Na wewe usiwe mnyonge kwa jina la Yesu.
Do not be weak in Jesus' name.
Anza kuamini Mungu uliye naye, hata kama familia ikutambui, lakini kama Mungu anakutambua inatosha.
Start believing that God that you have. Even if your family does not know you. But if God knows you, it's enough.
Lazima utafika kwenye hatima yako.
You must go into your destiny.
La msingi kuwa na Mungu.
The matter is to have God.
Mungu alimtazama Daudi akiwa mbali.
God saw David when he was afar.
Mungu anatazama namna anavyotazama.
God sees the way that the way God sees not as man sees.
Mtazamo wa Mungu sio kama mwanadamu. Kutoka kuwa mchunga kondoo mpaka kuwa rais wa nchi sio jambo dogo, ni jambo ambalo linamhitaji Mungu.
From being a shepherd to be a president of a nation, it's not a small thing. It's a thing that needs God.
Kilichomsaidia Daudi katika mazingira yoyote, alikuwa na Mungu aliye hai.
What helped David on that environment is was he had God, the living God.
Hakikisha popote unapotembea uko na Mungu aliye hai.
Make sure whenever you are, you have a living God.
Hakikisha biashara unayoifanya uko na Mungu aliye hai.
Make sure the business you do, you have a living God.
Hakikisha chochote unachofanya uko na Yesu, maana bila Yesu hautaweza.
Make sure anything you do, you have Jesus. Because without Jesus, you cannot be able to do.
Biblia inasema toka zamani za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka.
The Bible says, from the days of John the Baptist up to now, the kingdom of God is conquered by power. And those Who have strength, they are the one who will get it.
Dunia inahitaji watu wenye nguvu.
The world needs people with strength.
Punga mkono namna hiyo.
Wave your hand.
Namba tatu, tukasema lazima
Third, we say, you must
uwe na nguvu.
have power.
Tafuta nguvu.
Find power.
Dunia hii wanaomiliki,
This world, who are accumulating, who are ruling, they are the ones with power.
wanaotawala ni watu wenye nguvu. Ndio maana unapoona mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, unaposikia watu wameenda Freemason, tafsiri yake wanatafuta nguvu.
That's why when you see people go to witch doctors, hearing people are going to went into Freemasons, they are looking for power.
Bila nguvu duniani utoboi.
Without power, you cannot go forward in this world.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nikasema watu wa Mungu lazima tuwe na nguvu.
I said people of God must have power.
Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8,
That's why Jesus told his disciples on the book of Acts, chapter 1, verse 1 up to 8, on the meeting in Jerusalem,
walipokutanika Yerusalemu wakamuuliza Yesu, je, huu ni wakati wa kuirudishia heshima Yerusalemu?
they asked Jesus this time to restore the tradition.
Yesu akawaambia, si kazi yenu kujua, kaeni hapa msubiri, msiondoke mahali hapa mpaka mtakapopokea nguvu, Roho Mtakatifu akishawajia juu yenu.
He told them that this is not your time now. Stay here, wait. Do not go out of this place until you receive power. When the Holy Spirit comes upon you, I want to tell you, when Jesus was going, what he left for us was power.
Nataka nikwambie, Yesu wakati anaondoka, alichotuachia ni nguvu. Unahitaji nguvu kwenye biashara yako, unahitaji nguvu kwenye ndoa yako, unahitaji nguvu kwenye afya yako, unahitaji nguvu kwenye huduma yako.
You need power in your business. You need power in your marriage. You need power in your health. You need power on your service.
Bila nguvu utoboi, bila nguvu ufiki mbali.
Without power, you cannot go forward. Without power, you cannot go far.
Ndio maana nikasema unaweza ukawa unafanya biashara, biashara unayoifanya ni sawasawa na wengine wanaoifanya.
That's why I told you, you can do business. That business you are doing is the same as the others are doing.
Kitakachokutofautisha ni nguvu ya Mungu ulionayo.
What will make a difference is the power of God that you have.
Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kuvuta.
The power of God has a ability to attract.
Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kukuletea watu.
It has that ability to bring people to you.
Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kukutajirisha.
It has the ability to make you rich.
Na ndio maana Biblia inasema Mungu anatupa nguvu ya kupata utajiri.
That's why the Bible says God gives us power to receive wealth.
Kumbe na utajiri ni nguvu.
So wealth is power.
Ndio maana watu wanaotafuta kwa nguvu, ndio maana wanatoa kafara hata watoto wao, ndio maana wanatoa kafara hata wazazi wao.
That's why people are looking for wisdom with power. That's why they are sacrificing their children. They are sacrificing their parents.
Sisi hatutatoa kafara, bali sisi tutaitafuta nguvu ya Bwana aliye hai.
We will not give sacrifice of our children first, but we seek the power of God with the living God.
Popote mwenye nguvu ya Bwana anatawala.
The whoever has the power of God will rule.
Hata kama mtaa uliopo una wachawi, utatawala kwa jina la Yesu.
Even if the city you are have witches, you will rule in Jesus' name.
Ipokee nguvu ya Yesu aliye hai.
Receive the power of Jesus.
Nguvu ya Yesu ukitembea nayo unakuwa mshindi.
When you have the power of Jesus walking, will become victorious.
Nguvu ya Yesu ukifanya nayo kazi unakuwa mshindi.
When the power of God is Jesus in you, will be victorious.
Hata kama waliokuzunguka wana majini ya chuma ulete, hiyo chuma ulete haitafanya kazi kwa jina la Yesu.
Even if those who are around you have the power of darkness, that power of darkness will never work on you.
Hiyo chuma ulete itaungua kwa jina la Yesu.
That power of darkness never work on you.
Kitakachoidhoofisha chuma ulete ni nguvu ya Bwana aliye hai.
What makes you to diminish the power of God?
Lazima tuikubali nguvu ya Mungu.
We must accept the power of God.
Lazima tutembee na nguvu ya Bwana.
We must walk with the power of God.
Lazima tuishi na nguvu ya Mungu, maana dunia inayotuzunguka imejaa mapepo, imejaa nguvu za giza, lakini kitakachokusaidia ni nguvu ya Bwana.
We must live with the power of God. Because this world is around us. It's full of demons. It's full of darkness. But what will help you is the power of God.
Na ndio maana Biblia inasema msilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali mjazwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
That's why the Bible says, do not be drunk on the wine, where there is corruption. To be filled with power of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu akiwa juu yako, kila kitu kinawezekana.
The Holy Spirit is upon you. Everything is possible.
Hata yaliyowashinda wazazi wako wewe utayashinda kwa jina la Yesu.
Those which are not able to do your parents, you will be able to do them in Jesus' name.
Kama ndugu zako wakumiliki, wewe utamiliki kwa jina la Yesu.
If you have the power to see, you will accumulate in the name of Jesus.
Kama ndugu zako hawakujenga wakafia nyumba za kupanga, niko hapa nikwambie, hautafia nyumba ya kupanga kwa jina la Yesu.
If your relatives are not power to build, and they are only renting, and I'm here to tell you, you will not die in renting houses.
Lazima utajenga kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana nguvu ya Bwana itakuwezesha.
You must build houses in Jesus' name. And the power of God make you able.
Pokea nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Receive the power of God in Jesus' name.
Mwambie mwenzako nguvu.
Tell your neighbor power.
Sema nguvu.
Power.
Sema nguvu.
Say power.
Sema nguvu.
Say power.
Kuna vitu ambavyo nilivisema vina ambavyo vinaweza vikasababisha nguvu ndani ya mtu.
There are things that I told you that can cause power in a person.
Nilisema omba zaidi ya wengine.
I told you pray than others.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Kinacholeta nguvu ya Mungu ndani ya mtu ni maombi.
What caused the power of God to be in the person is the prayer.
Haya maombi ukiyafanya yanawezesha yasiyowezekana.
These prayers, when you do them, they have ability to do those which are not possible.
Tuliona habari za mwanamke Ana kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 17, tukamwona mwanamke Ana alivyoamua kuacha nyumba yake akahamia Kanisani, akafunga na kuomba kwa siku 3, hakula chakula chochote, akimsihi Bwana, fungua tumbo langu, nimesemwa sana, Penina amenitukana sana, nami niko mahali hapa nikwambie, wakati mwingine shida ulionayo haijaondoka kwa sababu unaomba kikawaida.
We saw the news of Anna on the book of Samuel, First Samuel, chapter 1, verse 1, up to 7 verse. We saw a woman called Anna. She decided to leave her house He decided to go to church. And he was fasting and praying. He did not eat anything for 3 days. He was really praying for God to open her womb. I was being told a lot. Many words are said upon me. And I am here to tell you, sometimes the problem you have has not gone because you pray in a normal way.
Kama una tatizo linakusumbua, amua kuomba zaidi ya wengine, amua kumtafuta Mungu zaidi ya wengine, na Mungu wa mbinguni anaona.
If you have a problem that's tormenting you, decide to pray than the others they pray. Decide to search for God than others searching for him. And God in heaven sees you.
Lakini namba 2, kitu kitakacholeta nguvu ndani ya maisha yako,
And the second, that which will bring power in your life.
nilisema lazima uombe maombi ya nadhiri.
I told you you must pray the prayer.
Maombi ya nadhiri ni yapi?
The prayer of covenant. What are prayers of covenant?
Tunaona Hana anamwambia Mungu, ukinipa mtoto mume nitamtoa mbele zako.
We saw Hannah telling God, if you will give me child, I will bring him before you.
Lazima unapofanya maombi unaona mambo hayaendi, lazima uwe na maombi ya nadhiri, maombi ya kumwahidi Mungu.
It's must when you pray. When you see things are not going forward, it's must to have a prayer of covenant. Prayer that
Unaingia ubia na Mungu, unamwambia Mungu, ukiniponya nitakutumikia.
you promise God. You tell God that if you heal me, I will work for you.
Mungu, ukinipa kazi nitakutolea.
If you give me work, I will give you offerings.
Tunaona Ibrahim, tunaona Yakobo anasema Mungu ukinilinda nikaenda salama, nikala na kunywa, nikalala salama, nikirudi nitakujengea madhabahu, lakini nitakutolea fungu la kumi.
You saw Abraham. You saw Jacob saying, if God will protect me, when I go back safely and eat and drink safely and sleep safely, when I come back, I will build you altars, but I give you that offering.
Punga mkono naye,
Wave your hand.
mwambie mwenzako shtuka.
Tell a neighbor, wake up.
Lakini kitu kingine ambacho kinaleta nguvu,
But the other thing that brings power, I told you,
nilisema ni kutoa zaka
is to give offerings
kwa uaminifu, kujitoa kwa uaminifu mbele za Mungu.
faithfully. To give yourself faithfully as a sacrifice before God.
Kuna mateso na matatizo hayataondoka mpaka umejua kujitoa, mpaka umejua kujitoa.
There are problems that will never go away from you until you know how to sacrifice yourself, how to give yourself by power, by your time, by your worth.
Unajitoa kwa nguvu zako, unajitoa kwa muda wako, unatoa na mali zako. Mungu anatafuta watu kama hao.
God is searching for people like those.
Mungu anakusudi na watu kama hao.
He needs people on the same that kind of group.
Watu wengi wana matatizo, lakini ukaribu wao na Mungu haupo.
Many people have problems, but their closeness with God, they don't know.
Hawataki kufanya mambo ya Mungu.
They don't want to do the works of God.
Mungu anasema ukifanya ya kwangu, ukishughulika na mambo yangu, nitashughulika na mambo yako.
They say that God said that if you do my service, if you work for my plans, I will deal with your plans.
Na ndio maana mimi mchungaji huwaga siombi Mungu lete fedha, ila ninaomba nizidi kuifanya kazi ya Mungu.
That's why I, as a man of God, I don't pray for God to bring money, but I pray that I will go forward with the work of God.
Ni kwa kadri ninavyoifanya kazi ya Mungu, Mungu anashughulika na mahitaji yangu.
As far as I'm doing the word of God, God is dealing with what I need.
Na wewe leo amua kuifanya kazi ya Mungu kwa jina la Yesu.
So you today decide to do the work of God in Jesus' name.
Amua kujitoa kwa Mungu aliye hai.
Decide to give yourself to the living God.
Mungu atajitoa kwa ajili ya shida ulionayo.
God will give himself to you.
Sema amen kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jambo lingine litakalo yabadilisha yasiyowezekana yawezekana.
There are things that will call things will not possible to be possible.
Nilisema kazi,
I said work.
kufanya kazi kwa bidii.
To work hard.
Lazima ukitaka Mungu akutokee,
You must. If you want God to appear for you, first, you must have a work to do.
la kwanza lazima uwe na kazi, kwa sababu Mungu abariki fedha.
Because God do not bless money.
Huwezi ukaomba ukasema Mungu shusha hela.
You cannot say, God, bring man down.
Kama mnavyoona kwenye maombezo wanasema nyanyua M-Pesa imesoma, chukua M-Pesa. M-Pesa imetoka wapi?
That's you go into prayers and they say miraculous money will fall.
Hiyo M-Pesa umeifanyia kazi wapi?
Where that money come from? Did you do work for that money?
Hello?
Hello.
Mungu ana mifumo ya kubariki watu.
God has ways to change people.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, Bwana ataibariki kazi ya mikono yako.
The Bible said in the book of Deuteronomy, God will bless the work of your hands.
Mithali anasema mkono wenye bidii utajirisha, lakini ule unaofanya kazi kwa ulegevu unaleta umaskini.
The fact says, the hard work will bring you wealth, but the weak one will bring poverty.
Popote unapofanya kazi lazima ufanye kazi kwa bidii.
Whenever you're doing work, you must do work hard.
Bidii inaweza ikakutoa kwenye umaskini.
Hard. Doing a work hard can cause you to come out of poverty.
Bidii inaweza ikakutajirisha. Na ndio maana nilisema kuna maeneo matatu Mkristo anatakiwa uwepo.
That's why I say the thing area that Christians will be.
Eneo la kwanza,
First of all,
nyumbani kwako.
your home.
Eneo la pili, kazini.
Second, work.
Eneo la tatu, kanisani.
Third, in the church.
Lakini kuna watu wengine wanampenda Mungu ameongeza maeneo.
But Others, they do love God, but they are increasing in other places.
Wengine utamkuta baa.
You will find them at bars areas.
Maeneo matatu ni muhimu.
Where although three things are very important.
Fanya kazi, mpende Mungu.
Do works and love God.
Kwa sababu unapofanya kazi lazima ujue kwamba anayeniwezesha ni Mungu.
Because when you are working, you must know that who gives you strength is God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nina swali asubuhi ya leo.
I have a question this morning.
Ni nani amejiamsha kwa uwezo wake mwenyewe?
Who have caused yourself to wake up?
Kwamba mimi nimeamka kwa nguvu zangu,
That you have woken up by your strength.
au mimi nimeamka kwa uzuri wangu,
That I have woken up by my beauty.
au mimi nimeamka kwa utajiri wangu.
But I have woken up because of my worth.
Wote maisha yetu hapa yako mikononi mwa Mungu.
All of us, our life, are on the hands of God.
Chochote unachokifanya kiko mikononi mwa Mungu.
Whatever you're doing is under the hands of God.
Kwa hiyo lazima uwe na bidii katika kazi.
So you must
Fanya kazi kwa bidii.
do work in a hard way.
Punga mkono namna hii.
Wave your hand.
Mwambie jirani yako.
Tell your neighbor.
Mwambie tafuta kazi mpendwa.
Search for work to do, my friend.
Usikae tu unanena kwa lugha rama momo, utakuja kuwa mchawi.
Do not only pray in tongues.
Chama bo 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 bo. Bwana navuta pesa, navuta pesa.
You just only pray in tongues.
Wewe umekuwa chuma ulete unachotaka.
You say, I attract money.
Ila ukishakuwa na biashara, unaanza kumwambia Mungu, kupitia biashara yangu na waita wateja, naita wanaume walete pesa hapa, naita wanawake walete pesa hapa, naita mabinti walete pesa hapa.
But when you have businesses to do, you start telling God, through this my business, I call customers, I call customers to bring money, I call women to bring money, I call youth to bring money.
Bwana, kupitia biashara hii ninaomba unibariki, ninaomba unitajirishe, nami nitakutolea.
Lord, through this business, please bless me, make me rich, and I will offer to you.
Lazima uwe na kazi ya mikono kwa jina la Yesu.
You must have the work to do in Jesus' name.
Hello.
Hello.
Na nilikupa mfano ukasema ndani ya familia,
I gave you an example that in the family,
mwanamke kama ni mwanamke ambaye kila siku ukiamka asubuhi, baba fulani chumvi imeisha, mkono hajakaa sawa, kitunguu kimeisha, hata kitunguu cha 100 mama fulani unashindwa kununua. Lakini huwezi kununua kama huna kazi, hakuna unachojishughulisha. Sawa sawa. Hello.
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 Wanaume wako hapa, lakini mimi nataka nikwambie, kama unaingiza kitu mwanamke,
Don't tell you, man. If
hata mwanaume kuna dharau nyingine zitaisha.
you bring any income in your house or woman, even men will start respecting you.
Lakini anaweza akawa na kudharau na kukunyanyasa kwa sababu anajua hauna popote pa kwenda,
He can be despising you because you have nowhere to go.
hauna hata 100.
You have no money.
Lazima uzinduke mwanamke, nenda ukafanye kazi.
You must wake up, O woman, and do.
Pambana,
Struggle.
ndipo baraka za Mungu zinafuatana na wewe.
That's how the blessings of God will go with you.
Wangapi wananielewa?
How many understanding?
Hapo kuna mtu anasema ningejua nisingekuja, maana mbona kama ananikusudia mimi? Ni neno la Bwana, sikukusudii wewe.
I am preaching the word of God.
Sema amina watu wa Mungu.
Say amen, people of God.
Sema amina watu wa Mungu.
Say amen, people of God.
Kazi ya mikono ni muhimu sana.
The work of your hands is very important.
Bwana ataibariki kazi ya nini?
God will bless the work of your hands.
Ya mikono yako. Lazima uwe na sehemu ambapo unaingiza.
You must have a work to do.
Haijalishi ni ya mtaji wa shilingi ngapi.
It doesn't matter what capital it is.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina tena.
Say amen again.
Sema amina tena.
Say amen.
Kupitia hicho kidogo unachokiona, Mungu waga anaanza kwa uchache.
Through small things that you see, God starts with a little.
Hata sisi hapa tulianza kwa uchache.
Even us, we started a little.
Mimi hapa nilianza, mimi tulianza watu wawili, watatu.
Even I, when I was starting, we started 3 people.
Mama Brian yupo? Hayupo. Tulianza watu wachache.
We started very few people.
Lakini hao hao taratibu.
But those few people, slowly,
Maana Mungu anaziongoza hatua za mwenye haki.
because God leads the steps of righteous.
Hata wewe hicho unachokifanya usikidharau.
Even you that you do, do not despise it.
Ni kikubwa sana hicho.
It's very big that it which you are doing.
Katika udogo, Mungu akupe macho ya kuona makubwa.
Through that smallness, God will give you eyes to see big things.
Sio ukasema nasubiri nipate milioni 10 nianze.
Do not say that I am waiting to get a capital of 10 million to start.
Ukipewa hiyo milioni 10 huwezi kufanya chochote.
If we give you 10 million, you do nothing.
Lazima uanze chini, unapanda juu.
You must start slowly at the lower level to go up.
Yesu akusaidie sana.
Jesus help you.
Yesu akupe kazi kwa jina la Yesu.
Jesus give you what to do.
Na Yesu akusaidie na kuinue kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Jesus help you and lift you up in Jesus' name.
Lakini jambo lingine, nisema jambo gani?
But other thing,
Eh? Nini? Hello? Nina watu, nina nini? Nilisema nini? Jambo lingine.
Uwe ni mwenye imani isiyoshindwa.
The other thing, as I said, that it is you to have faith which is not faith, a non-failing faith.
Ulize mwenzako una imani?
Ask your neighbor, do you have faith?
Anasemaje?
What is he or him saying?
Kuna watu hamna imani.
There are people here, you do not have faith.
Mna imani tu ya kuzungumza.
You only have faith in talking.
Siku moja nilikuwa nahubiri sehemu habari za Petro, namna alivyopita ukutani,
One day I was preaching a certain place about Peter. The way he passed through a wall.
ukuta ukafunguka akapita.
And that wall opened and he passed through.
Wakati anapita kwenye ukuta, ukuta unabaki kama ulivyo.
When he was passing through, that wall remained the same, open.
Na mimi niwaulize hapa, nahubiri kasema sasa hivi nataka niwaonyeshe kama Petro alivyofanya.
So I asked that I want to show you how Peter did.
Mkasikia nimetoboa pia, nimetoka nje.
And if you hear that I passed through a wall and I'm out.
Nikija kurudi sitakuta mtu hapa.
If I come back, I will not find anybody here.
Kwa nini? Kwa sababu hamna imani.
Why? Because you do not have faith.
Mtasema hii ndio Freemason yenyewe.
You will say this is a pure Freemasonry.
Lazima uwe na imani.
You must have faith.
Biblia inasema mwenye imani
The Bible says the one who is have faith can eat everything.
anakula vyote. Mtaji wa kwanza wa mtu wa Mungu ni imani.
The first capital of the person that is to have faith.
Ndio maana Waebrania 10:38 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, moyo roho yangu haina furaha pamoja naye.
That's why the Bible of Hebrews says, my righteous people live by faith. If they are worried, my heart is not
Mtaji wa kwanza ni imani.
joyful with them. The first capital is faith.
Na ndio maana kama una imani, una imani ya kusitasita, kupokea ahadi za Mungu ni ngumu.
That's why if you do not faith, and your faith is worrying, to receive the promise of God is hard.
Ndio maana watu wanaomba sana, lakini hawapati majibu kwa sababu hawana imani.
That's why people are praying a lot, but they do not receive answers because they do not have faith.
Halo, nataka nikuulize swali.
Hello. I want to ask you a question.
Wangapi walishakutana na Yesu akamwambia mimi ndio Yesu?
How many have met Jesus? They told you that I am Jesus.
Ila kinachotuleta hapa ni kwa njia nini?
But what brings us here is because it's through the way of faith.
Kwa njia ya imani. Tunatoa kwa imani,
We give offerings through faith.
tunaomba kwa imani, tunapona kwa imani.
We pray through faith. We are healed by faith.
Ndio maana viwango vya imani vinatofautiana.
That's why the levels of faith differs.
Mimi kama mimi nina uhakika Mungu yuko hapa kuponya magonjwa yote.
I, as myself, I am very sure God is here to heal every kind of sicknesses, to deliver every problem.
Mungu yuko hapa kutatua matatizo yote. Ila kwa nini ya wengine anatatuliwa, lakini wengine wanabaki kama walivyo?
But why others are getting solved, but others remain the same?
Imani.
Because of faith.
Kwa sababu anayeponya ni yule yule.
Because the one who heals is the same.
Imani inua kiwango cha imani yako.
Faith brings up the level of faith.
Biblia inasema kila kitu kinawezekana kwake aaminiye.
The Bible says everything is able to be for those who believe.
Ukiamini inakuwa, ukiamini inakuwa, ukiamini inatokea, ukiamini inatendeka.
If you believe, it's able to occur. When you believe, it can occur. When you believe, it can be done.
Watu wa Mungu lazima tuwe na imani.
People of God, we must have faith.
Ndio maana siku moja wanafunzi wakamfuata Yesu, wakamwambia, Mwalimu, tuongezee imani.
That's why one day disciples came and followed Jesus. They asked him to increase our faith.
Kumbe imani inaweza ikaongezeka na imani inaweza ikapungua.
So faith can be increased. So faith can be decreased.
Unapoona imani inaanza kupungua, maana yake shetani amekusogelea.
When you see your faith decreasing, it means Satan is coming in you.
Muulize tena mwenzako, una imani?
Ask your neighbor, do you have faith?
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Una imani kwamba utakuwa tajiri?
Do you have faith that you will be a rich person?
Eh? Unasemaje? Yaani ngoja nikwambie, hata kama ukikutana mtu ambaye ana upako umejaa chumba kizima, ila kama una imani haitendeki. Kinachotenda kazi ni nini? Imani ikisukumwa na nguvu ya Mungu, mambo yanatokea. Mara nyingi wenye imani anakuwa na kitu anachomiliki, lakini moyo wake unasema lazima nitamiliki.
Most of the time, those who have faith walk by faith.
Niliwapa mfano, Justini uko wapi?
I gave you an example.
Justini uko wapi? Njoo. Sasa kipindi nikiwa nachunga kanisa la kijijini mwaka 2018.
So, when I was in the village, serving in the village,
2018 ulikuwa na ngapi? Darasa la sita. Alikuwa la sita. Sasa ashamaliza form 4 na anaendelea. Sasa wakati nachunga kanisa,
so when I was doing a service,
huyu mamake, babake, wadogo zake wote ni washirika wangu.
all his families were there at my service.
Nilikuwa nawaambia kijijini pale,
So I was telling people at that village, I told them that one day I will come with that car.
nawaambia siku moja nitakuja na gari, Hiyo gari sio ile ya kwamba Mama Justine, kwa sababu mama yake anaitwa Jovina.
That car.
Jovina, njoo nisukume.
It will not be such a kind of car that
Sukuma. Sukuma, sukuma, sukuma. Rrr, rrr. Shtua, shtua, shtua.
I will ask help,
Endelea kusukuma.
that I ask for it to be turned on.
Wakati nasema nitanunua gari,
When I tell them that I will buy a car,
ungeona nilivyokuwa navaa,
if you could have seen me the way I was dressing,
na ninaomba Mungu hizo picha usije ukaziona.
and I pray to God that you will never see those pictures the way I was.
Sina kitu, nimekonda, lakini imani yangu inaniambia ipo siku tamiliki.
I had nothing at all. I was very thin. But what my face was telling me, one day I will
Nikawa nawaambia tena, nikawa naambia kama msemi amina, siku nikikutana na wewe mvua inakunyeshea napita. Ila udogo anabaki kwa sababu alisema amina, mpaka leo anaipanda. Nenda ukae. Bwana asifiwe sana.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hata kipindi nimeanza hapa
Even when I was sitting here,
nilikuwa nasema ipo siku moja
I was saying, there is one day I will drive a car.
nitaendesha gari ya kupiga ufunguo moja, ring, inaondoka.
Only one needs one.
Sikusema kwa sababu nina mali,
I don't say it because I had well.
sikusema kwa sababu nilikuwa natarajia kwamba kuna mtu atanipa.
I don't say it because I was hoping for something.
Nilisema kwa sababu imani ilikuwa inaniambia unapata.
I say it because my faith was telling me that I will get it.
Biblia inasema imani ni hakika ya mambo yasiyoonekana,
The Bible says, faith is a sure of things which are not seen,
ni bayana ya mambo yatarajiwayo.
and those things which are hoping for.
Muulize mwenzako, naamini nini?
Ask your neighbor, what do you believe in?
Halo?
Hello.
Ndugu zangu, imani haijawahi kushindwa hata siku.
My people, faith had never failed even one day.
Natamani uanze kuamini kitu kuanzia sasa.
I desire that you will start believing something.
Amini kwamba mwaka utaisha nitakuwa hivi.
Believe that from before the year ends, I will be something.
Amini kwamba mwaka utaisha, mwaka kesho utaisha, nitakuwa na kiwanja.
Believe that that year will not end before having.
Usiangalie una shingapi. Imani haiangalii una nini, ila imani inaangalia unaamini nini.
Faith does not look what you have, but what you believe in.
Naongea na watu.
Am I talking with somebody?
Naongea na watu.
Am I talking with somebody here?
Rafiki yangu naye nisikia, unatamani nini?
So, my friend, you are hearing me. What do you desire?
Hicho unachokitamani kibadilishe, kiweke kwenye imani.
That which you desire, change it to faith.
Kiweke kwenye imani.
Turn it into faith.
Kinawezekana.
It is possible. It is possible.
Kinawezekana.
It is possible.
Kinawezekana. Kumiliki inawezekana.
To accumulate is possible.
Kupona inawezekana.
To be healed is possible.
Kuolewa inawezekana.
To be married is possible.
Kujenga inawezekana.
To build is possible.
Kuanzisha biashara inawezekana.
To start business is possible.
Kuinuliwa inawezekana.
To be lifted up is possible.
Kukubaliwa inawezekana.
To do things are possible.
La msingi, inua imani yako.
The matter lift up your faith.
Imani yako ikiwa juu, kila kitu kimekwisha.
When your faith is above, lift up your faith in Jesus' name.
Inua imani kwa jina la Yesu. Nasema inua imani kwa jina la Yesu.
I say lift up your faith in Jesus' name.
Inua imani kwa jina la Yesu.
Lift up your faith in Jesus' name.
Inawezekana.
It's very possible. It's very possible.
Inawezekana.
It's very possible.
Inawezekana.
It's very possible.
Inawezekana. Inawezekana.
It's possible.
Ukiamini hautabaki ulivyo.
When you believe, you never be the same.
Ukiamini hautabaki ulivyo.
If you believe, you never be the same.
Ukiamini hautabaki ulivyo.
If you receive, you remain. If you believe, you never remain the same.
Mungu apandishe imani yako sasa.
God lift up your faith now.
Mungu akupe imani sasa.
God give you faith now.
Mwambie mwenzako inawezekana.
Tell your neighbor it's possible.
Mimi sikuhubirii historia na kuhubiria kitu halisi.
I am not preaching you history, I'm preaching you the real thing.
Hata walioniona wakina mama Mage, si tumeanza wote mama.
Even those who saw me when I was starting,
Yaani ukituangalia ni kama hatuna matumaini vile, lakini ndani yetu tuna matumaini.
when you see us, it's as if we have given up, but we have hope in us.
Mwenye imani utamtazama, utamdharau kwa muonekano na kuvaa, lakini ndugu yangu kesho yake ni hatari.
The person of faith you can despise today, but they are tomorrow is like,
Ikigeuka, ikigeuka tu utaanza kushangaa.
when things turn off, you will be surprised.
Halo?
Hello.
Ndio maana kila siku nasema mheshimu kila mmoja.
That's why I tell you every day that you respect everybody.
Unayemjua na usiyemjua.
The one who you know or not.
Umekutana naye mtu mheshimu.
When you meet them, respect them.
Huwezi jua huyo kesho ni nani.
You will never know who will be tomorrow.
Huwezi jua kesho atakusaidia nini.
You can never know how will help you tomorrow.
Huenda kesho huyo anakwenda kukuajiri wakati unamdharau.
It's possible that tomorrow can be your employer.
Huenda kesho huyo anakwenda kukusaidia.
Maybe tomorrow he can help you.
Ishi na watu vizuri kwa jina la Yesu.
Live with people carefully and in a good way.
Mwenye imani usimdharau.
The one who have faith, you cannot despise them.
Mwenye imani anaenda mbali.
A person with faith can go far.
Mwenye imani hazuiliki.
The person with faith can never be limited.
Mwenye imani ana uwezo wa kwenda popote.
A person with faith can go anywhere.
Imani itakufikisha unapotaka.
Faith can cause you to go wherever you want.
Imani itakupa unachotaka.
It can give you what you want.
Imani itakupatia kile kitu unataka.
It can give You what you want.
Pokea unachotaka kwa imani kwa jina la Yesu.
Receive what you want by faith in Jesus' name.
Unaposikia nasema nitakuwa na basi, sio kwamba labda nimeshapata hela sehemu.
When you hear me tell you that we have been having a bus, I do not have any money.
Kwa sababu ni kuna watu hapo wanamsikia wanasema mchungaji ameshaziotea.
You'll hear people think that I have money where somewhere I'm hoping for.
Sijaziotea popote, ila nimeziotea kwa sababu nina imani.
I am talking this because I have faith in it.
Mungu ashindi kumkurupua mtu mmoja akamleta akasema wewe peleka gari kwa mtumishi. Hivi si unajua inawezekana? Inawezekana, inawezekana.
Amen.
Mungu anamkamata anasema huyu mchungaji anahitaji gari. Nilisikia ushuhuda wa mzee Kakobe,
I heard a testimony of Pastor Kakobe.
Bishop Zakaria Kakobe. Anasema hivi, mwaka 89 akiwa ameanza, akiwa ana huduma tayari Mwenge.
He said that on the year when he had a service already,
Sijui ilikuwa Mwenge, sijui na moja sikumbuki. Anasema mpaka picha za yule binti yake wa kwanza anazionyesha, alikuwa binti amekonda kama anataka kufa kwa sababu ya mapito ya kitumishi.
he said his daughter was very thin because he had lacked the food.
Wanakaa kwenye nyumba ambayo haina madirisha.
They were living in a house without windows.
Sasa yeye alikuwa anahubiri sana kwa habari za utakatifu na kwenda mbinguni.
So he was preaching a lot about holiness and going to heaven.
Alikuwepo jamaa mmoja ni mlokole, anamchukia vibaya sana, hataki hata waonane.
There was a person who was saved. He didn't want to see him.
Anamwambia wewe Kakobe, unataka tukae, unataka tuwe kama Yesu.
He told him that you want us to be like Jesus.
Sasa nataka nikwambie, siku moja Kakobe akawa anamuuliza Mungu, maisha yangu mbona magumu?
So one day Bishop Kakobe was asking, well, why my life is very hard?
Mbona Mungu sielewi?
Well, God, I don't understand.
Wanangu wamekonda kama wanaumwa.
My children are very thin, like they are sick.
Kula kwangu kwa shida.
My eating is very hard.
Mungu akamtokea yule yule adui anayemchukia Kakobe.
So God appeared to the same person that was despising Kakobe.
Akamwambia peleka pesa kwa mtumishi wangu.
He told him, go, take your money and take it to your man of God.
Akamwambia yule jamaa akawa anaikemea sauti, kwa jina la Yesu, wewe ni majini ya Kakobe. Mungu anamwambia mimi sio jini, ni Mungu wa majeshi. Nataka peleka hela kwa mtumishi wangu.
So he was rebuking that voice of God, saying that this is not the voice of God. But God was telling him to bring money.
Kakobe siku moja jioni amemaliza maombi, anaona mtu anakuja, hodi Kakobe huko, akakaa. Akasema Bwana, akasema mimi sitaki nizungumze maneno mengi kwa sababu nakuchukia.
So that man.
Akamwambia sawa, nini kimekuleta? Mungu wako amenisumbua. Nimepokea mshahara, nimekusanya, Mungu amesema nikuletee 100,000. 100,000 ya 89, my friend. Wangapi mlikuwa hapo 89? Silikuwa kubwa kubwa eh? Pesa nyingi. Kakobe anasema alimaliza nyumba yake akamkurupua adui akaleta pesa. Nataka nikwambie Mungu ana njia nyingi za kukusaidia.
So I want to tell you, God has many ways to help you.
Inua imani yako kwa jina la Yesu.
Raise up your faith in Jesus' name.
Huo mtaji unaotafuta, Mungu ana uwezo wa kumkurupua mtu akamwambia peleka mtaji kwa fulani.
That capital you're seeking for, God has power to cause a person to bring to you in Jesus' name.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Adui akaleta pesa akamwambia Kakobe, chukua hela.
So his enemy brought money to that man of God.
Mimi sitaki ushirika na wewe, Mungu wako amenisumbua, nimemkemea, amenishinda, chukua 100,000. Anasema yalikuwa ni maburungutu ya pesa.
So he brought money to Kakobe.
Kakobe kachukua kamaliza nyumba na akafanyia huduma kwa jina la Yesu.
So he received that money and did the things in Jesus' name.
Nami niko hapa nikwambie, Mungu atamkurupusha mtu mmoja atoke huko akuletee kwa jina la Yesu aliye hai.
So I'm here to tell you that God will bring a destiny help in your life.
Mungu atakuinulia mtu kutoka mbali ambaye umzanii atakusaidia. Wewe usimpangie Mungu njia, tulia tu, wewe msubiri Mungu, sijui atatokea.
God will raise a destiny help in your life. Do not plan for God.
Mungu anatokea popote. Sema amina.
God will appear anywhere.
Sema amina.
Say amen. Say amen.
Ndio maana wakati najenga hapa, baba mmoja akasema mimi ni shehe wa msikiti wa Songea, lakini nakuchangia 570,000. Ni shehe simjui, kachangia 570,000. Njia za Mungu hazichunguziki.
Amen.
Halo? Lakini ningeng'ang'ana kusema Mungu niinulie Wakristo walokole, walokole. Mungu yeyote anayetaka anamtumia.
God can use anybody that he wants.
Na wewe nataka nikwambie uko hapa, muujiza wako upo kwa mtu mmoja.
And even if I want to tell you, your miracle is to a certain person.
Ila huyu mtu unahitaji imani ili Mungu amguse alete hicho unachokitaka kwa jina la Yesu.
But this faith, but that person, you need faith for God to touch him to bring that which is of you.
Alipoingia Yerusalemu, alipofika Golgotha, alipoingia Yerusalemu, kuwa serious kidogo. Alipofika Yerusalemu,
Alipita mbarikiwa,
alipofika Golgotha,
wakasema asulubiwe.
alipoingia Yerusalemu.
Stand up by your feet.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunazo dakika chache kama tu ili nimkaribishe mtumishi wa Mungu.
It's like 10 minutes. For I to invite a person of God.
Usikiliza, sikiliza kwa makini huu ushuhuda utakujenga. Sema amen.
Hear carefully this testimony will build you.
Inaitwa deep testimony
Ana ushuhuda mzito wa ndani kabisa.
wa ndani mkubwa sana. Sema amen. Wangapi mnataka au umechoka niwache mrudi nyumbani? Wangapi mko tayari kusikia ushuhuda?
How many testimony?
Sasa wakati tunaomba, ninapo wale watu ambao mnakujaga kupiga magoti kwa ajili ya kusema na madhabahu, wewe ambaye tumekuwa na semina ya siku 5, usiache baraka za siku 5 zikupite.
So when you are praying,
Utachukua sadaka yako kama uliweka kwenye bahasha au kama unayo kwa ajili ya semina, na wewe utakuja upige magoti useme neno juu ya semina hii ili Mungu afanye kitu juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ila leo hatutaomba sana, ila nitaweka mikono yako baada ya mtumishi kumaliza, nitakuwekea mikono. Lakini wale wote ambao mna shida na mimi leo nipo mpaka saa 12 sitoki, nitakusikiliza kwa makini. Sema amen. Nyosha mikono yako, sema Yesu, kwa imani, kwa imani ninatamka kila lililo gumu, kila lililo gumu nalibadilisha, kila lililoshindikana nitalishinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jesus, by faith, I declare everything which is hard, everything which is hard, I change it. Everything which was not possible, I will win it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sema kwa imani, ninaamini, ninaamini ya kwamba nitashinda, nitapona, nitamiliki, nitainuliwa kwa jina la Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Say by faith, I believe, I believe that I will win. I will be healed. I will assume I will be lifted up. In the name of Jesus. In the name of Jesus. By faith. By faith. By faith. By faith. By faith.
Anza kutamka kwa imani kwa jina la Yesu. Anza kutamka kile kitu unataka kwa dakika chache. Anza kumwambia Mungu, mimi ninapona, naamini nafunguliwa, naamini nafunguliwa, naamini nainuliwa. Ni Bwana, kwa imani napata amani, napata ndoa. Kwa imani Bwana unanitoa, imani nafuta madeni. Kwa imani, omba kwa imani kwa jina la Yesu. Omba kwa imani kwa damu ya Yesu. Chochote kwa imani, tamka chochote kwa imani, tamka chochote kwa imani. Inawezekana, kwa imani inawezekana, inawezekana, kwa imani inawezekana, kwa imani inawezekana. Kwa imani Ibrahimu alikwenda kwenye nchi ya ahadi akabarikiwa. Nami nataka nikwambie, kwa imani biashara yako inawezekana ikakuwa, inawezekana kwa imani, kwa imani. Omba kwa imani, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Ita kwa imani, kwa imani inawezekana. Tamka, tamka, unaweza ukatamka muda mchache, lakini sema Mungu kwa imani. Oh, rabakata, omba kwa imani. Naamini, ninaamini hili jambo linaisha kwa imani, hili jambo linatendeka kwa imani, funguliwa kwa imani, hili jambo Bwana kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Chukua hatua ya imani mama, omba kwa imani. Kana inawezekana, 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 inawezekana. Usikate tamaa, inawezekana. Kwa jina la Yesu unainuka tena, inawezekana. Unabarikiwa tena, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Oh, rabakata, rababababababa, ababababababa. Chochote unachokitaka nasema chukua kwa imani, pokea kwa imani, inuliwa kwa imani, pona kwa imani, kwa jina la Yesu. Bwana kwa imani, mwambie Bwana kwa imani, kwa imani. Tabaki hivi, yakatae mabaya kwa imani, kwa imani, kataa mipango ya ibilisi kwa imani, kwa imani, nasema kwa imani yako inatosha, imani inaponya, imani inafungua, imani yako, imani yako, your faith, faith, your faith, imani yako.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Omba kwa jina la Yesu, tamka kwa imani. Shakara baba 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 baba. Shababa baba. Rikamandorobo sekere bokerebo.
Imani yako, amsha, amsha imani yako
Rikamandorobo sekere bokereba. Rimandorobo sekere. Ora mama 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 mama.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ori mandara babo sekere. Yera mama mama mama.
Imani yako.
Jina la Yesu.
Amsha imani yako.
Imani, imani.
Amsha imani yako.
Tamka chochote kwa imani kwa dakika, tamka chochote kwa imani. Unachotaka kiseme hicho hicho kwa imani, hicho hicho kwa imani.
Kwa jina la Yesu.
Jifunze kutamka mwenyewe, jifunze kuomba mwenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Inawezekana kwa imani, inawezekana kwa imani, imani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema maneno ya mwisho, sema Yesu, kwa imani sitaondoka kama nilivyoingia humu. Mwambie Bwana kwa imani, hata utakapoingia kwenye maombi ya kukuwekea mikono, mwambie Yesu kwa imani, hii shida ora makata napata mpenyo. Sema kwa imani sitaondoka kama nilivyoingia, kwa imani sitatoka kama nilivyo, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Ora masaka, chukua sadaka yako wewe ambao una sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano, ila wewe ambao unataka uchongamanishe asubuhi ya leo, chukua sadaka yako, njoo madhabahuni, kimbia haraka ili kwa jina la Yesu. Rimakata karabasaka, rimakata karabakairaba, rimakata. Hiyo shida yako ilete kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Kadarabasaka, indorobosekeria darabakaira, indarabakoribasandarabakaira, indarabakaira. Sema kwa imani, tamka kwa imani, toa kwa imani, kwa jina la Yesu. Imani yako inatosha, imani yako inafungua, imani yako inaponya, imani yako inagusa, imani yako, imani yako. Nasema kwa imani, nasema kwa imani, nasema kwa imani, nasema kwa imani, imani ya Bwana aliye hai, imani ya Yesu, imani ya Roho Mtakatifu, imani ya Mungu Baba. Natamka kwa imani, hata wewe uliyeko huko tamka, tamka kwa jina la Yesu. Orabakata
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usinyamaze, fungua kinywa chako kwa imani, tamka kwa imani, tamka kwa imani, jenga kesho yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea kwa imani, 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 pokea kwa imani. Hiyo shida yako itoke kwa imani. Hiyo shida yako Yesu aishughulikie kwa imani. Ili masaka, pokea kwa imani, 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 kwa imani. Tamka, tamka kwa dakika moja tena, tamka dakika nyingine tena, tamka, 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 tamka. Yamata saka baba, yamakata saraba, yamakata rabasaka. Kwa jina la Yesu ninatamka kwa imani, ninatangaza kwa imani, unapona kwa imani, unafunguka kwa imani, katika jina la Yesu aliye hai. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea, pokea, pokea kwa imani, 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 kwa imani pokea, kwa imani pokea, kwa imani pokea, kwa imani pokea, pokea kwa imani. Weka sadaka yako, nenda ukae. Pokea ambao kama sijakuwekea mkono, njoo nikuwekee mkono. Kwa imani pokea, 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 kwa imani pokea. Mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, pokea kwa imani, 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 pokea kwa imani. Yesu akutendee, Yesu akufariji, Yesu akuinue kwa jina la Yesu. Pokea uwezesho wa Bwana, pokea utukufu wa Bwana, pokea nguvu ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Sema asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Katika jina la Yesu pokea baraka ile.
In the name of
Kaa chini. Mpe Yesu makofi.
you may have your seat.
Mpe Yesu makofi.
Clap, clap Jesus.
Mpe Yesu makofi.
Clap.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pia ambao mlichukua fomu, mnaweza mkarudisha fomu kwa ajili ya fomu za ushirika, na kama unahitaji fomu ya kuwa mshirika wa hapa pata. Tukumbuke mtumishi kwamba huyu ni mtu wa kwetu, ili ukiwa na jambo jema tuwe pamoja na wewe, lakini likiwepo baya pia tuwe pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi mmenielewa juu ya hilo? Yesu awatunze sana. Sasa jiandae, na nataka nimkaribishe mtumishi apate kuzungumza mpaka pale atakapoishia. Lakini nataka tu uwe makini, yaani uwe makini sana katika akili yako. Sema amen. Hello. Iende mbele injili yo. Iende mbele injili ya Bwana. Iende mbele injili yo. Iende mbele
Asifiwe. Sema haleluya. Toa sauti. Haleluya. Kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Najua wengi walitafakari na vibe akasema Muislamu gani leo anakuja mahala hapa? Si ndio eh? Si ndio eh? Mimi ni jeshi wa Yesu.
Pokea baraka na uzima. Pokea baraka na uzima. Pokea baraka.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu ni mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni
Unayetaka fomu ya ushirika usubiri hapo akuletee fomu.
tulia,
Utamwambia mtumishi anakuja fomu.
ewe mwanangu usilie tena. Ingia kaniambia, oh, aliingia kaniambia usilie, ninajua shida, Ukae nami